Kata ya Itewe ni moja kati ya kata 20 zinazounda halmashauri ya wilaya ya Chunya. Kata ya Itewe ndiyo kata iliyobeba makao makuu ya wilaya ya Chunya, kwani ofisi ya mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, ofisi ya mbunge wa jimbo la Lupa na ofisi ya mkurugenzi mtendaji zote zipo katika kata ya Itewe. Kata ya Itewe ina ukubwa wa kilomita 14 tu, ikiwa na jumla ya watu 11,385, wanaume wakiwa 5273 na wanawake wakiwa 6,012 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ni desturi ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya kushiriki kujiletea maendeleo yao wenyewe, huku wakishirikiana bega kwa bega na serikali kuhakikisha huduma bora na muhimu zinapatikana katika kata ya Itewe. Mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya mchepuo wa Kiingereza ya Chunya, Mwalimu Fadhili Mbilinyi, anaeleza namna ambavyo wananchi wamekuwa na mwitikio juu ya shule ya mchepuo wa Kiingereza ambayo ni shule pekee ya mchepuo wa Kiingereza ya serikali katika halmashauri ya wilaya ya Chunya.
Shule hii imekuwa ni kivutio kikubwa kwa wananchi wa wilaya ya Chunya kwa sababu ni shule pekee, shule ya kwanza ambayo ni ya mchepuo wa Kiingereza lakini ni ya serikali. Wananchi wamekuwa wakifurahia uwepo wa shule hii kutokana na kwamba gharama zake ni ndogo ukilinganisha na shule za aina hii ambazo ni za wamiliki binafsi. Shule hii ilivyoanza, ilianza ikiwa na wanafunzi 165 mwaka jana 2023, lakini mwaka huu mpaka sasa hivi mwezi wa 5 2024 tuna takribani wanafunzi 275 wakiwa wa awali wanafunzi 90, darasa la kwanza wanafunzi 104, darasa la pili wanafunzi 60 na darasa la tatu wanafunzi 21. Kumekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya wanafunzi. Hii inaonyesha kabisa ni kwamba wazazi wamekuwa wakifurahia na uwepo wa shule hii. Shule hii ina huduma ya chakula kwa wanafunzi ambapo wanapata kifungua kinywa pamoja na chakula cha mchana, lakini pia kuna huduma ya usafiri ambao usafiri unapatikana kuanzia Matundasi, lakini pia usafiri unaanzia kutoka Chalangwa, lakini maeneo yote ya Chunya mjini usafiri unapatikana, ambapo shule ina mabasi matatu ambayo yanasaidia katika usafirishaji wa wanafunzi asubuhi wanapokuja shuleni na jioni wanaporudi nyumbani. Mpaka sasa hivi kuna walimu 7 ambao wanafanya kazi yao kwa bidii kuhakikisha kwamba elimu inayopatikana shuleni hapa ni elimu ambayo itakuwa na msaada mkubwa kwa wanafunzi. Maendeleo ya wanafunzi kitaaluma ni mazuri. Mpaka sasa kumekuwa na mabadiliko makubwa kuanzia tulipoanza mpaka sasa hivi. Kwa kweli wanafunzi wanaonyesha mwanga na inaonyesha kwamba shule hii imekuwa na tija na imekuwa na umuhimu mzuri katika wilaya yetu ya Chunya.
Mwalimu Mbilinyi ameeleza mikakati mbalimbali ili kufanya shule hiyo iendelee kufanya vizuri kitaaluma, huku akiwataka wazazi kuendelea kuiamini serikali na kuiamini shule hiyo, kwani itawafikisha kwenye hatima njema za watoto wao na hatimaye Chunya na taifa kwa ujumla wake.
Mwaka jana tulipewa pia hela nyingine kwa ajili ya kuendelea kuongeza miundombinu kwa ajili ya kuiboresha zaidi shule, ambapo tulifanikiwa kupatiwa shilingi milioni 100 ambazo ndugu mkurugenzi Mr. Kambona kwa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Chunya alifanikisha kutupatia hizo milioni 100 na ambazo zimeshaanza kufanya kazi ya ujenzi wa madarasa 6 na ofisi 2, lakini pia tuna ujenzi unaoendelea wa vyoo vya wavulana ambavyo ni matundu 13. Ujenzi huo unaendelea vizuri ambapo mpaka sasa hivi madarasa 3 na ofisi 1 imeshakamilika tayari na muda si mrefu wanafunzi wataanza kutumia majengo hayo. Sisi kama walimu tunajitahidi kuhakikisha kwamba shule yetu inakuwa na elimu ambayo ni bora, hasa ukizingatia kwamba shule yetu ni mchepuo wa Kiingereza, basi iendane sawa sawa na shule nyingine zilizotangulia pamoja na shule binafsi ambazo ni za mchepuo wa Kiingereza ambazo pia zimekuwa zikifanya vizuri nchini. Basi na sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba elimu inayopatikana hapa itakuwa ni bora sawa sawa au zaidi na ambayo imekuwa ikipatikana katika shule nyingine. Sisi tunapenda kuambia wazazi kwamba shule hii ni mpya, lakini ni shule ambayo Inakuja kuleta mwanga na nuru kwa watoto wa wilaya ya Chunya. Basi waendelee kujenga imani na shule hii, waendelee kuleta watoto wao hapa, kwa maana elimu itakayopatikana hapa itawasaidia sana katika maisha ya baadaye. Kwa hivyo tunaomba wazazi waendelee kuiamini shule hii na waendelee kuleta watoto wao hapa, tukiwaahidi kwamba watapata elimu ambayo ni bora zaidi.
Irene Mwinuka na Neushan Savai, wanafunzi wa shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza Chunya mjini iliyoko kata ya Itewe, wanaeleza uzuri wa shule hiyo kwa kutumia lugha ya Kiingereza kwa kuwa shule hiyo ni ya mchepuo wa Kiingereza.
My name is Irene Christopher Mwinuka. I am in Standard 3. I come from Chokabi. This school is good because we study well, we climb good buses, and we are enough because the bus are 3. The class have added here, Standard 2 and Standard 3 will shift there. And in order, pre-unity and Standard 1 to be enough. Thank you.
Naitwa Neushan Savai, natokea Sinjilili B. Shule hii ni nzuri, tunajifunza vizuri, mwalimu anatuelekeza vizuri, asubuhi tunapanda mabasi vizuri.
Shule ya msingi Chunya mjini ni kati ya shule zinazopatikana kata ya Itewe na ni kati ya shule kongwe zinazopatikana katika halmashauri ya wilaya ya Chunya. Kupitia mradi wa kukarabati shule kongwe, shule hii imepokea shilingi milioni 90 ili kufanya ukarabati wa majengo yaliyopo katika shule hiyo. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Chunya mjini, Mwalimu Agneta Nchimbi, anaeleza namna ambavyo milioni 90 zilivyosaidia katika ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa pamoja na ukarabati wa madarasa mawili katika shule hiyo, kwani madarasa hayo matatu yalistahili kujengwa na si kukarabatiwa. Pamoja na fedha zilizoletwa na serikali, wananchi wa Chunya mjini waliona ni vema nao wakashiriki kujiletea maendeleo, hivyo nao wamejenga vyumba vinne vya madarasa katika shule hiyo.
Shule ya msingi Chunya mjini, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mheshimiwa mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka kutuletea fedha kiasi cha shilingi milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu na ofisi moja. Katika pesa hiyo pia tunakarabati na madarasa mawili. Kutokana na pesa hiyo ilivyokuja, lakini pia wananchi wakaona muunge mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuongeza madarasa mengine manne na ofisi mbili. Hizo zote ni nguvu za wananchi wa kijiji cha Chunya mjini pamoja na wadau mbalimbali ambao tumeweza kuwashirikisha.
Mwalimu Nchimbi anasema shule hiyo ina msaada mkubwa sana kwa wananchi wa Chunya mjini, na ujenzi wa madarasa hayo utaongeza chachu ya kujituma kwa walimu na wanafunzi, jambo litakaloongeza ufaulu.
Shule ya msingi Chunya mjini inasaidia wananchi wa kijiji hiki cha Chunya mjini kuweza kupata elimu watoto wao, kwani kusingekuwa na hii shule basi watoto wasingeweza kupata elimu ya kutosha, na inawezekana pengine wangeweza kwenda umbali mkubwa kutafuta shule zingine zilizoko mbali na eneo hili. Kwa hiyo wananchi wanafaidika sana kwa ujenzi wa hii shule, pia kwa kuongezewa na haya madarasa yaliyoko hapa, kwani mara ya kwanza watoto walikuwa katika mazingira magumu, watoto ni wengi lakini madarasa ni machache. Lakini kwa kupata kiasi hiki cha pesa tumeongezewa haya madarasa matatu na madarasa manne ambayo nguvu ya wananchi imeongezeka. Watoto watasoma katika mazingira safi na salama. Walikuwa wanasoma katika darasa moja zaidi ya wanafunzi 50 na kuendelea, lakini kwa sasa watakuwa wanasoma wanafunzi wachache. Hata hivyo, kutokana na msongamano mkubwa kuwa madarasani kiafya, hali ya afya haiwezi kuwa nzuri, hewa watoto hewa hawezi kupata hewa ya kutosha. Lakini sasa hivi madarasa yaliyojengwa sasa hivi yana madirisha ya kutosha, hewa itakuwa ya kutosha, watoto watakaa kwa kujiachia, watasikiliza kwa usikivu, pia hata miandiko yao wataandika handwriting nzuri, na pia watasikiliza kwa umakini na ufaulu utaweza kuongezeka zaidi ya pale tulipokuwepo.
Ahidi Mama Samia kwa kupitia pesa hizi walizotuletea hapa shule ya msingi Chunya mjini, wameweza kuboresha miundombinu ya shule. Kwa hiyo swala la taaluma itaongezeka zaidi pale tulipokuwepo. Kwa mwaka jana, ufaulu wa mwaka jana tulikuwa na 97%. Kwa hiyo sasa hivi tunaahidi kwamba tutakuwa na 100%. Ina maana kwamba ufaulu utaongezeka.
Wanafunzi Penoli Chinga na Matrida Mayaso kwa niaba ya wanafunzi wengine wote wameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwaboreshea miundombinu ya kusomea, na pia wamewashukuru wazazi na walezi kwa kujitoa kujenga madarasa, huku wakiahidi kufanya vizuri katika masomo yao.
Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea fedha kujengea madarasa mengine, kwa sababu yale madarasa ambayo yalikuwa mara ya kwanza yalikuwa ni madogo, hata wanafunzi walikuwa wakiingia darasani walikuwa kwa kubanana, hata yao walikuwa haipiti vizuri, na hata dawati moja unashangaa wakawa watu wanne, hata kwa kuandika mwandiko unakuwa mbaya, na hata ufaulu wao unakuwa mkubwa, lakini sio mkubwa sana. Lakini tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutupatia fedha kujengea madarasa, na imani kwamba tukiingia katika madarasa mengine haya ambayo yanajengwa, na imani hata tukikata katika haya madarasa msongamano hautakuwa mkubwa sana kama madarasa haya mengine ambavyo yanavyokuwepo. Tutasoma kwa bidii na tutafaulu.
Zamani tulikuwa na changamoto kama madawati. Tukikaa darasani kama dawati moja, wanafunzi wanakuwa ni wengi, hata walimu wakiwa wanafundisha wanafunzi wanashindwa kusikiliza kwa sababu ya vurugu. Wanafunzi wanakuwa ni wengi sana katika darasa, yaani hata hewa inashindwa kupita. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu kwa kutuletea fedha ili tuweze kujenga madarasa, na pia tunawashukuru wazazi kwa kuweza wanavyoendelea kutujengea madarasa yetu, na wamechangia kiasi kikubwa sana ili kuweza kujenga madarasa yetu. Naahidi kusoma kwa bidii na kufaulu.
Kata ya Itewe imebarikiwa kuwa na shule ya sekondari inajulikana kwa jina la Itewe Sekondari. Shule hii hupokea wanafunzi kutoka shule ya msingi Chunya Kati na shule ya msingi Chunya Mjini, zote zikiwa zinapatikana katika kata ya Itewe. Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Itewe, Mwalimu Agustino Fungo, anaeleza namna ambavyo milioni 155 zilizotolewa na Daktari Samia Suluhu Hassan zilivyosaidia ukamilishaji wa maboma, maabara pamoja na ofisi katika shule hiyo, huku akisema awali hali ya miundombinu haikuwa nzuri, jambo lililokuwa linaongeza utoro na hata kupunguza morali ya kufanya kazi kwa walimu na hata morali ya wanafunzi kujisomea.
Shule yetu tulipokea kiasi cha shilingi milioni 155. Hiyo pesa ililetwa kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma 10 ya madarasa na boma moja la maabara. Katika ukamilishaji huu tumekamilisha maabara moja ya maabara ambayo kwa sasa walimu na wanafunzi wanajifunza kwa vitendo na wanafunzi wamefurahia kujifunza kwa vitendo pamoja na walimu wao. Lakini pia tumetumia kiasi cha shilingi milioni 125 kukamilisha maboma 11 ya madarasa ambayo yalikuwa hayajakamilika. Lakini katika hayo maboma pia tumekamilisha na ofisi moja ambayo kwa sasa katika madarasa ambayo tulikuwa tuna changamoto ambayo yalikuwa hayajakamilika yalikuwa ni madarasa 11, lakini pesa tuliyopewa tulikuwa tumepewa pesa ya madarasa 10. Kwa hiyo tumefanikiwa kukamilisha maboma 11 pamoja na ofisi. Lakini kwa sasa wanafunzi na walimu wamefurahia sana katika hayo madarasa na maabara ambazo zimekamilika. Wamefurahia na wanajifunza na wanafurahia hayo mazingira bora ambayo yamekamilika. Kabla ya madarasa tulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinatukabili. Kwa kuwa haya madarasa yalikuwa hayajakamilika, tulikuwa tunapata changamoto ya wanafunzi watoro. Kwa wanafunzi wengi walikuwa hawafiki shuleni kwa sababu ya madarasa, kwa sababu madarasa wakiingia madarasani walikuwa wanapigwa vumbi, walikuwa wakati wa mvua wananyeshewa na mvua. Kwa hali hiyo watoto wengi walikuwa hawapendi kujisomea. Kwa hiyo ikapelekea watoto wengi kuacha shule. Kwa hiyo kwa sasa kimsingi baada ya kukamilika haya madarasa, watoto wengi wameanza kupenda shule kwa sababu madarasa yamekuwa bora na mazuri kwao. Kwa hiyo unakuta hawa watoto kwa sasa hivi na walimu Na wanafunzi imeongezeka morali ya kujisomea wao kwa sababu mazingira yamekuwa ni mazuri.
Mwalimu Fungo amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wengine wote kwa kuwapatia fedha hizo, lakini pia amewashukuru wananchi wa kata ya Itewe kwa ushirikiano mzuri katika ujenzi wa miundombinu ya shule hiyo pamoja na ushiriki wao katika mambo mbalimbali ya kitaaluma.
Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuturekebishia miundombinu yetu mingi zaidi, ukiacha nje ya madarasa ambayo nimezungumza kwamba tumekamilishiwa madarasa 11, lakini pia tulikuwa na changamoto ya kutokuwa na hostel katika shule yetu. Sasa kwa sasa hivi pia serikali na wadau mbalimbali wakiwemo wadau ambao wametukamilishia hostel, wadau wa Cocoa for School kutoka Kyela, tunawashukuru sana kwa kuweza kutukamilishia hii hostel kwa shule yetu. Wanafunzi sasa hivi watoto wa kike ambao walikuwa wanapata shida, hasa wale ambao walikuwa wanatoka kata ya Kasanga ambayo ni mbali. Kimsingi shule yetu inajumuisha kata mbili katika shule yetu ambao wanatumia hii shule yetu. Kwa hiyo kwa hali hiyo imepunguzia zile adha ambazo walikuwa wanatembea muda mrefu, umbali wa muda mrefu, lakini pia wale waliokuwa wanapanga walikuwa wanapata changamoto za kupata mimba na vitu vingine kutoka kwenye mazingira ambayo walikuwa wanaishi. Kwa hiyo kwa sasa hivi wote wanakaa hapa shuleni watoto wa kike, kwa hiyo wamefurahia hiyo huduma ya hostel kwa watoto wa kike. Lakini vile vile tunamshukuru huyu mfadhili ambaye ametufadhili katika ujenzi wa hii hostel, ametuchimbia na kisima ambacho kwa sasa hivi kimetatua changamoto kubwa ambayo tulikuwa na kero kwa shule yetu ya Itewe Sekondari. Wanafunzi sasa hivi wanafurahia huduma ya maji, maji yamekuwa yanapatikana masaa 24. Kwa hiyo wamepunguza ile kero ambayo tulikuwa tunapata changamoto, unakuta wakati wa vipindi watoto tulikuwa tunawatoa madarasani wanaenda kuchota maji kwenye visima vya jirani. Kwa hiyo changamoto kwa sasa hivi imetatuliwa.
Hashim Salum, Anita Mgosi, Queen Simbeye na Stefano Mkondia wameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwaboreshea miundombinu mbalimbali katika shule hiyo, huku wakisema miundombinu hiyo ni chachu ya wao kufanya vizuri.
Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Rais Samia Dr. Suluhu Hassan kwa kuboresha miundombinu ya shule hii. Shule hii ilikuwa haina umeme, lakini kwa sasa ina umeme ambayo inapelekea wanafunzi kusoma nyakati zote, wakati wa mchana na hata pia nyakati za usiku. Ilikuwa na changamoto la bweni la wasichana, lakini kwa sasa bweni la wasichana lipo ambalo lina uwezo wa kubeba takriban wanafunzi 100 ambao wanaweza wakaishi hostel.
Shule yetu ilikuwa na miundombinu ambayo haikukamilika kwa maana ya madarasa pamoja na maabara, ambapo ilipelekea changamoto mbalimbali kama wanafunzi kutopata mazingira rafiki kwa ajili ya kujisomea. Lakini baada ya kufanyia ukarabati na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, madarasa yetu yamekuwa mazuri kama mnavyoyaona, kwa maana ya madarasa na maabara zimejengwa kisasa, kuna vifaa vya kisasa ambavyo tunavitumia kwa kusoma kwa vitendo. Pia madarasa haya ni mazuri na ni rafiki kwa wanafunzi kujisomea. Baada ya kufanyia ukarabati imeleta hamasa kwa wanafunzi kujisomea, kwani wakati madarasa haya hajafanyiwa ukarabati na wakati hajakamilika, wanafunzi wengi walikuwa hawapendi shule kwa sababu ya hali ambayo walikuwa wanaipata wakiwa darasani kutokana na miundombinu mibovu.
Kwa sasa ukiangalia shule yetu inapendeza na inavutia watu wengi sana, ambapo hapo mwanzo maabara zetu zilikuwa hazina vifaa vya kutosha, ambapo sasa serikali imeamua kutuletea vifaa ambavyo vinatusaidia katika kufanya majaribio ya kisayansi na majaribio mengineyo katika maabara zetu. Hapo awali tulikuwa na walimu wachache katika baadhi ya masomo ambapo tulikuwa tuna walimu wachache. Kwa mfano tulikuwa na walimu wachache wa fizikia ambapo tulikuwa tuna walimu kama wawili hivi, lakini kwa sasa wameongezeka hadi inayopelekea wanafunzi kupenda masomo mengi, na walimu kiukweli wanafanya juhudi kuhakikisha wanafunzi tunafaulu na kuweka shule yetu katika performance nzuri kitaifa na hata kimataifa.
Na baadhi ya wanafunzi waliamua kuacha shule kutokana na miundombinu mibovu. Lakini kwa sasa miundombinu imetengenezwa, shule yetu imekarabatiwa na tunaishukuru serikali ya Tanzania chini ya Mama Samia kwa ukarabati huu wa majengo ya shule yetu ya sekondari Itewe.
Katika kuzingatia ubora, ufanisi na thamani ya fedha kulingana na uhalisia wa miradi, Halmashauri ya wilaya ya Chunya inaisimamia miradi hiyo kupitia wahandisi wake, jambo linalofanya miradi kukamilika kwa wakati na kwa viwango. Mhandisi Basili Akaro kutoka makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Chunya ndiye msimamizi wa miradi yote inayotekelezwa kwenye kata ya Itewe, na anasema muda mwingi anakuwa katika usimamizi wa miradi, kwani lengo la halmashauri kumruhusu muda wote kuwa kwenye miradi ni kuhakikisha thamani ya fedha zinazotolewa na serikali zinalingana na ubora wa mradi husika.
Wahandisi tuko site purposely au sababu halisi ni kusimamia ubora wa kazi. Ukimwacha fundi peke yake unaweza kukuta vitu kidogo havijakaa sawa na muda unakopo umeenda. Kwa maana hiyo, ili asifanye kazi tofauti, inabidi niwepo site muda wote kuhakikisha kazi inaenda vile ilivyopangwa na vile gharama zitakavyotumika katika kazi husika. Kila mtu anaona kazi bora zinavyofanyika katika wilaya ya Chunya hivi sasa. Majengo yanakuwa ni mazuri. Chochote tunachokifanya Chunya hii, sio tu majengo, chochote vile, kazi itakuwa ni bora katika ubora wake, kama gharama yani gharama unayoitoa na ubora utakopo ni vivyo hivyo. Miradi yote inaendelea vizuri, tunasimamia kwa pamoja kuhakikisha na ina value of money inaonekana.
Erasto Mwankenja ni mtendaji wa kata ya Itewe, naye anatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wote wa kata ya Itewe kwa kuletewa fedha za utekelezaji wa miradi. Pia amewashukuru viongozi kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka halmashauri kwa ushiriki na usimamizi mzuri wa miradi katika kata hiyo.
Kwa niaba ya wananchi wote wa kata ya Itewe pamoja na halmashauri nzima, nitumie muda huu kuweza kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa haya yote aliyotufanyia katika shule zetu hizi tatu, tukianzia shule ya Mchekwa wa Kiingereza, shule ya msingi Chunya mjini, lakini pia na shule ya sekondari ya Itewe. Kiujumla kata yetu ya Itewe naweza nikasema ndio sura ya halmashauri, kwa sababu halmashauri sehemu kubwa ipo katika kata Itewe, na kwa maana hiyo hata kata yenyewe wananchi wake wanajitahidi sana kwenye masuala ya usafi, kwa sababu wanatambua hilo kwamba hii ndio sura ya halmashauri. Pamoja na hayo, kata yetu ya Itewe wananchi wake wanajitahidi sana kujitolea kwenye hizi kazi za maendeleo, na ndio maana tumeweza kufika hapo tulipofika. Na wananchi hawa wamefika hapo kufuatana na viongozi tulionao kwenye kata, kuanzia wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na watendaji wa vijiji, lakini pia pamoja na mheshimiwa diwani ambaye ndio kinara wa kata hii. Kwa kweli wote au kwa ujumla wanajitahidi sana kuipeleka hii kata iweze kusonga mbele. Kwa hiyo kiujumla nitumie nafasi hii na washukuru sana kuanzia viongozi wetu ngazi za vitongoji ambao ni wenye viti pamoja na wajumbe wao, lakini tukija kwa upande wa vijiji, wenye viti pamoja na watendaji wenzangu, lakini pia pamoja na mheshimiwa diwani kwa umoja tulionao ambao kwa ushirikiano wetu tumeweza kufika hapa tulipofika, kwa sababu hii miradi kiujumla bila kusimamia vizuri kwa uangalifu na kwa umakini ingeweza isifike hapa ilipofika. Lakini hizo zote ni juhudi za viongozi pamoja na wananchi pamoja na walimu kuweza kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja.
Diwani wa kata ya Itewe Alex Kinyamagoha amesema kata ya Itewe awali haikuwa na hadhi kubwa na nzuri kama inavyoonekana leo, hivyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mageuzi makubwa katika sekta zote. Kwa niaba ya wananchi wa Itewe, Mheshimiwa Kinyamagoha ameishukuru serikali, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoitazama kata ya Itewe, lakini pia amewashukuru wananchi wa Itewe kwa uelewa wao juu ya miradi ya maendeleo, jambo linalofanya hadhi ya kata Itewe kuwa makao makuu ya wilaya ya Chunya kuwa na uhalisia tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
Kata Itewe, wakati mimi nachaguliwa kuingia madarakani kutumikia wadhifa wa udiwani, nikuta ni kata ambayo kwanza imestack. Kulikuwa na vitu viwili vikubwa. Moja ilikuwa miradi ya maendeleo inasuasua, lakini pili tulikuta wananchi wana mentality ya kwamba kijiji cha Chunya mjini kulikuwa hakujengeki, watu wanaogopa kununua maeneo, wanaogopa kuchukua maeneo, wanasema huko kumefubaa, hakuna maendeleo. Lakini Sinjilili walikuwa wanasema kwa Wandali kule ni kwa wachawi. Kwa hiyo Sinjilili ilikuwa haitembei, Chunya mjini haitembei. Tulianza na kuondoa hiyo mentality kwa wananchi wetu kwamba maendeleo ni sisi wenyewe. Kama tutaamua kujenga mji wetu, kujenga nyumba nzuri, kufanya maendeleo, basi kata hii itakimbia na tutayaona maendeleo. Lakini sisi tukinyamaza, tukisubiri serikali ifanye kila kitu, mwisho wa siku serikali haiwezi kujenga nyumba za wananchi. Mheshimiwa Rais ataishia kujenga miundombinu ya afya, miundombinu ya umeme pamoja na barabara, kwa maana ya sura ya huduma za jamii. Lakini mwisho wa siku hawezi kwenda kujenga nyumba ya mwananchi mmoja mmoja. Ni wewe mwananchi unao wajibu sasa wa kuchukua hatua. Tumekuwa na shughuli nyingi mbalimbali za maendeleo ndani ya kata yetu, na kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo tumeona ukuaji mkubwa na kasi kubwa ya maendeleo ndani ya kata Itewe ambayo ndio sura ya mji wetu wa Chunya. Maendeleo haya yamepatikana kwanza kwa kasi kubwa ambayo tumeiona Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa nayo katika kutoa fedha za miradi ya maendeleo kuzileta huku chini kwa ajili ya kuona ina boost na kuendeleza mipango tulionayo ya maendeleo. Lakini vile vile jitihada kubwa zinazofanywa na viongozi wa halmashauri, mkurugenzi na timu yake, baraza la madiwani chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Bosco Mwanginde, kazi nzuri tunaoifanya kuona tunafanya kila jitihada kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais kwamba yale maendeleo ambayo yanafanyika katika ngazi ya taifa, spidi alionayo Mheshimiwa Rais na viwango vyake, na sisi kama madiwani wa Chunya tuunganishe ile spidi ili kusudi wananchi waone ile kasi na waone muunganiko. Sisi kwa kupitia mapato yetu ya ndani ya halmashauri tumefanya mengi katika kata tofauti tofauti, na sisi Itewe ni wanufaika wa fedha kutoka serikali kuu, lakini vile vile fedha kutoka mapato yetu ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo katika hili ningependa kushukuru sana, kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa kitaifa, waziri wa TAMISEMI pamoja na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa miongozo wanayoitoa, usimamizi na maelekezo ambayo wanatupa yametufanya tufike hapa tulipofika.
Mheshimiwa Diwani hakuwa mbali kuwashukuru wadau na wananchi kwa kushiriki katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata ya Itewe.
Wananchi wa kijiji cha Chunya mjini hawajabaki nyuma, na wao wameunga juhudi ya Mheshimiwa Rais. Wamejenga madarasa 4 na ofisi 2. Ujenzi mpaka sasa uko 70% na kitu, na kazi inaendelea. Na kwa kweli tunawashukuru wadau wote walioshiriki, wananchi kwa kujitoa kwa hali na mali, kwa fedha, kuona jukumu hili linatimizwa, kuifanya shule yetu iwe ya kisasa na ipendeze, lakini wadau kwa namna walivyojitoa kuhakikisha mradi ule tulioanza unakamilika tena kwa viwango. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wenzangu wa kata Itewe kwa ujumla kwa namna wanavyotupa ushirikiano. Mimi kama msemaji wao, kama mwakilishi wao, wananipa ushirikiano wa kutosha. Vijiji vyote, wananchi wenzangu wote, likitokea jambo watasema, tutashirikishana, tutapata suluhu ya pamoja. Panapohitaji nguvu kazi kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo, wanafanya vya kutosha. Wanafanya vya kutosha, na mimi nawashukuru na niendelee kuwaomba wasichoke, kwa sababu maendeleo hayana mwisho. Toa hamasa pia kwa wawekezaji. Leo tunavyozungumza, vituo vya afya kwa maana ya zahanati, tunaye mzee wetu Siadala amejenga kule Chunya mjini na anatoa huduma. Tunao wakina Ngala, tunao wakina Maseta, wanatoa huduma za afya kwa wananchi. Kwa hiyo wameendelea kuungana na serikali katika kuboresha mazingira ya huduma za jamii na kuona tunasukuma gurudumu la maendeleo kwa pamoja. Kwa hivyo kwa kata Itewe, sekta binafsi pia imeinuka, imekuwa ni chachu ya maendeleo. Tumeona wenzetu wa kanisa la Moravian wamekuja na chuo pale ambacho wana train watoto Ufundi na ujuzi ili ikawasaidie katika kupambana na vita ya uchumi.
Lakini pia ameeleza miradi mbalimbali ya kimkakati inayotarajiwa kujengwa katika kata ya Itewe, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa stendi mpya ya kisasa.
Sasa hivi tunakusudia kujenga stendi mpya ya kisasa ndani ya kata Itewe. Stendi ile itaongeza makusanyo, stendi ile itaongeza mzunguko wa biashara kwa wananchi ndani ya kata Itewe. Kwa hiyo ni watake wananchi wetu, ni watake wananchi wenzangu wa kata Itewe, vijiji vyote wajipange kunufaika na fursa hizi. Kwanza wakati wa ujenzi tunaamini watapata fursa zile za ajira ambazo hazihitaji utaalamu kama kusogeza kokoto, sijui kuuza, kusogeza mchanga, kuuza tofali na vitu vingine ambavyo vitahitajika wakati wa ujenzi. Lakini baada ya ujenzi tunaamini fursa nyingine zaidi za kibiashara zitafunguka kama ambavyo tunafahamu masuala ya stendi yanavyokuwa. Kadhalika tunakusudia kujenga soko la kisasa ndani ya kata Itewe. Sasa haya yote nayasema ili kusudi watu waone namna gani kata hii inafunguka.